Ona pale kwenye huko, acha mtu wakuwa anaangalia maisha ya watu wengine. Bible peke nasema usiangalie mtu uchafu iko mecho ya mwingine, angalia we ile mtu iko mulicho wako. Jua ni Bible nasema mind your business. Iko hai. Unaona sasa mimi naonaka mtu anasemaka kitu, jua nini mimi? Jua ni mimi ndio vinikuta. Napita naona huu mtu ni mtu mwakala anapenda kufata maisha ya watu, angali ajipatia umuhimu kwa maisha ya wengine watu. Me ile wanasemaka mind your business njo maisha ya kweli. Nasikia kwa jikaza sana, uswate mtu mwingine anafanya hiki, huyu anafanya hiki. Jiangalie wewe peke, usione mwingine anafanya makosa. Mtu mwingine akifanya makosa, wewe jiangalie, eske mimi niko mtakatifu? Wewe kwanza unaanza kwanza jililia wewe mwenyewe, unasikia make usijione sana wa muhimu kwa maisha ya watu. Kwa jiangalia wewe. Ndio ile Waingereza wanasemaka mind your business, mind goddamn business. Unasikia? Jikaze sana, jiangalie aprofondement, nini njo wewe unajaidia kila siku kufanya na njo kiufanye. Usiangalie oh, fulani aliuza gari, mimi siyauza gari, oh, fulani alivoyage, mimi siya voyage, oh, fulani. Kwa jina la Yesu nakukemea kabisa. We angalia hatua yako kusai. Leo napenda nikuwe na monta fulani, napenda nikuwe na eni hiyo, acha niitafute. Njo we, kila mtu iko na objectif zake. Sasa utaona mwenzako sana resire ma objectif zake, uanze pendo compare vie yako na objectif za mwingine mtu. Unasikia pale, jikaze sana ujicompare weye wa leo na jana yako, ndio comparison tuko nayo, comparison yako. Me ile Waingereza atakuwa irudilia, ile Waingereza wanasema mind your business, na Bible inarudilia usitamani kya ndugu yako, usitamani kya jirani yako, mke wa jirani yako, mali ya jirani yako, batravaere wake, kila kitu kyote kinahusu jirani yako usikitamani. Njoo ile juu kianzo lalamika, oh, jua nini mimi kinanikuta, jua nini mimi vinanikuta. Ujue uko na tatizo sana mingi sana mwakili yako. Nasikia we mind your business, angalia hii shida inanikuta, kitu gani positivite ndatosha hapa, kitu gani hii shida inatapende nifundishe, kwa sababu nani umu alitengenezaka ampoule electrique, Thomas Edison alisema hivi, yeye alishindwa mara 10,000, eh? 10,000 time, Ndio alishindwa kutengeneza ampuli, me ile nayo ikamufunza akajua 10,000 time yenye haiko ya maana, yenye ilimfunza njia ya kufikia. Unasikia? Ndio kwa maana gisi uko pale vile, kuwa na uso vyako vyote uko wafanya, angalia hatua yako iko wapi. Ukiwa na uwezo wa kusaidia mtu, saidia mtu. Shida ikukuta, unaona hivi nakushinda, uende kwa watu uliza wakusaidie, ende kwa watu wakubwa walishapita mwele shida bakusaidie gisi walombe kwa mashauri, bakufundishe gisi utashanje situation yako. Me hapana kujilinganisha maisha yako na mtu mwingine. Juu ukianza jilinganisha maana uko na tamaa. Nopa tamaa ni ya mbaya, Biblia ni katala. Unasikia? Mind your business, mind your business, mind your business. Maana angalia maisha yako, kila kitu, kubali processus yote kwa fanya. Huko unajifunza kitu, enda na processus pole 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 pole. Uko unafanya exercice, unaenda uko tafuta weight, ukwesa bounce, fanya vyako. Unaweza fanya ni ya mtu mwingine usiangalie, juu naturel iko vile. Njoo ile. Mungu abariki, tukutane tena mwingine chronique wa chikazi, you like na ucomment na share kwa mtu mwingine, ndugu yako, rafiki yako mwenye mko naye, mpartage hii message. Unasikia? Njoo ile. Na tena ingine kitu nitafuta ongeza, usiangalie maneno ya wengine watu, we focus na we. Chao chao.